Inshallah leo tutapata faida kubwa sana ya kuweza kujua au kufahamu mzizi huu ambao mnauona hapa. Huu ni mzizi ambao umechimbwa na unaota chini, ni chakula cha majini, unaitwa mwenda au mwendee. Dawa hii inafahamika vizuri sana kwa Wasukuma kwetu Morogoro. Wamasai wenyewe wanaitumia sana kula kwa kuongeza nguvu za kiume. Lakini mimi leo ninaleta faida moja kubwa sana ya mwendee. Katika dawa moja kubwa na hatari tena nzito yenye fadhaa kubwa ni hii mwenda. Kuchimbwa kwake mara nyingi sisi kwa kule Morogoro tunawaagiza wazee au wamama ambao wameshamaliza hedhi kutumika, pia mtoto ambaye bado hajapata kufanya mambo machafu. Dawa hii ina nguvu sana na nguvu yake kubwa ni kutenda jambo, ndio maana inaitwa mwenda. Ina maana popote inakwenda, kwenye mapenzi, kwenye kesi, kwenye kazi, kwenye biashara. Sasa leo nitatoa faida tatu za mwenda. Mzizi huu kama utaupata sehemu yoyote ile, ukienda ukaulizia ukapewa mwenda, kwanza asili yake mwenda unakuwa unanukia sana na unakuwa kama asili ya njano njano, na ukiutafuna unakuwa mtamu mtamu, lakini ukikomaa sana unakuwa kama mchungu mchungu. Inaota kwenye milima au pembezoni ya mto. Mwenda huu kama mnavyouona hapa, huu ukiuchukua ukiwa na jambo la kumwambia mtu, ukachukua usiku ukatafuna, ukaeleza kwamba fulani bin fulani, nataka nikwambie kitu fulani na ninachokwambia basi ulainike nacho na usinipinge. Ukalala, asubuhi ukaamka ukachukua simu ukampigia, hata kama yuko Ulaya, basi elewa jambo hilo atakusikia na atalitenda. Lakini unaweza ukachukua ukalichoma jikoni ukamnuizia huyo mtu wako unayotaka. Lakini pia mwenda huu ukachanganya na sukari na chumvi ukaoga kwenye mapenzi, kwenye biashara, kwenye kazi naenda. Lakini mwenda huu ukichanganya na mwita, ukiweka katika mafuta ukapaka au katika asali, ukaenda kwenye biashara, biashara yako itakuwa na watu wengi, watakuja, watafurika. Kwenye mapenzi, mpenzi atakupenda sana. Lakini mwenda huu akikuchanja mama, bibi kizee ambaye umri umekwenda, akakupaka kwa kutumia ziwa lake, basi kila jambo lako unalokwenda kulifanya litakwenda. Mapenzi, biashara, kazi, kesi. Lakini mwenda huu ukajichanja kisogoni na paji la uso na kwenye dole gumba, ukaenda kwenye kesi yoyote ile, lazima ushinde. Hii ndiyo mwenda. Unaweza ukaweka mkononi ukapuliza kwa kumwita mtu aliyokuwa mbali. Huu mwenda pia ukawa unautafuna tafuna, unaongeza sana nguvu za kiume, lakini pia unalokwenda kuliongea na mtu kuzungumza, basi utafanikiwa. Mfano kama hivi nyinyi madalali ambao mnauza nyumba, ukachukua hii ukaweka mdomoni ukawa unatafuna, ukiongea na yule ambaye mtu amekuja pale ukamwambia bwana, nyumba yangu nauza milioni 5, milioni 10, labda milioni 200, milioni 300, hawezi akakimbia na hawezi akatoroka, lazima hela hiyo atakupa, because kwa sababu mwenda una kazi na shughuli. Na wewe ambaye machinga ambaye unauza nguo zako, vitu vyako, basi ukaona utafuna huu, unaongea na mtu atakuwa anakuelewa sana. Pia una siri nyingi. Kwa leo toshekeni na siri hizo. Kwa maswali na maoni, kwa kujifunza mengi, naomba usubscribe channel yangu. Pia unaweza kanifollow Instagram Khalid Kapilima, Facebook ukanitafuta Khalid Kapilima au Maarifa Yangu au Siri ya Mitishamba, unaweza ukapata elimu zaidi. Lakini kwa wewe uliokuwa mgeni katika YouTube yangu hii, basi unaweza ukanifollow Khalid Kapilima YouTube na ukasubscribe kidudu chekundu iko ukabonyeza, utakuwa moja kwa moja umejiunga kwa kupata elimu zangu zote. Lakini kwa kunitafuta WhatsApp 0653868559, WhatsApp napatikana 0653868559. Lakini pia unaweza kanipigia simu kwa 0763 220 257, hiyo ni Vodacom. Unaweza kanipigia Zain 0682 750 470. Ninapatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami, ndio kituo chetu kilipo. Lakini kwa Morogoro tunapatikana Mkamba, Kidatu pale, pia Mlimba tunapatikana. Kwa wale wa mikoani na mliokuwa nchi za nje, dawa mtaweza kutumiwa, lakini kuna mambo mengine mnaweza kufanyiwa tukiwa huko huko. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki. Kikubwa tuombeni dua kwa mitihani ambayo inatukumba na maradhi yanayotusumbua. Mungu awajalie sana. Amen.